Naam, leo hii nimekutana na kina dada hawa ambao wao tutafahamu kiundani zaidi juu ya maisha ya Rastafari. Naam, tunaendelea pale tulipoishia, mtazamaji wangu wa DMTV hivi sasa tukiwa na kina dada hawa tutakuja kuzungumza mambo mengi sana juu ya maisha halisi ya kina dada ndani ya Rastafari. Tuna mengi ambayo tunataka kuyafahamu. Nikualike tuanze mazungumzo yetu hapa moja kwa moja ili tufahamu wanaishi maisha ya aina gani katika Rastafari. Karibu sana. Kwanza tuanze kwa majina yako alafu tuanze kuzungumza mawili matatu.
Asante sana. Naitwa Sister Masika. Naitwa Sister Masika Kazimoto Akilimali. Ninaishi Dar es Salaam.
Sister Masika, watu wengi wanajiuliza nyinyi kama familia ya Rastafari, hebu tuambie kwanza maisha halisi ya Rastafari. Watu wanachukulia ni vipi mtaani kule wakikuona mwana dada umeweka rasta kichwani muda mwingi, umezifunga, umeziachia, wanakuchukulia vipi kule mtaani katika maisha yako ya kawaida?
Wanaona sio kawaida kwa sababu sisi kina dada Rasta kama nilivyosema mwanzo huwa hatuachi kichwa wazi. Kwa sasa tofauti yetu inakuja kwamba wale wenzetu wengine wanaacha kichwa wazi, sisi tunafunga kichwa muda wote. Kwa hiyo unakuta wanakuuliza mbona kichwa chako huachi wazi kila siku unafunga?
Labda unapoishi kama hivyo watu wanakushangaa kwamba kichwa chako muda wote umekifunga, na kweli nikitizama kina dada wote nilioketi nao hapa mmevifunga. Wakati gani unapata muda wa labda kuziachia nywele zako, kuzifanyia maandalizi na mambo mengine kama hayo?
Labda ukiwa nyumbani, ukiwa nyumbani labda nyumba iko ndio ndo unaweza ukaacha kichwa wazi. Lakini vinginevyo wazi.
Nadhani kwa nini, labda tupe elimu hapo kidogo, kwa nini hamruhusiwi kuacha kichwa wazi? Ni sheria kama ilivyokuwa kwenye imani zingine? Tunaona kuna watu wengine wanafunika mpaka nyuso zao, lakini kuna wengine hawako hivyo. Labda ni sheria yenu ya imani ya Rastafari ndio inawapelekea kuwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Watoto, turudi kwenye familia sasa. Watoto nao wanaishi katika maisha gani labda ya Kirastafari?
Watoto nao pia hivyo hivyo. Shuleni wanakuwa tofauti sana na watoto wenzao, hasa katika malezi, utulivu pia hivyo.
Changamoto hazikosekani katika maisha ya kawaida ambayo mnaishi kule, hususa kwenye masuala ya chakula pamoja na maisha mengine ya kawaida. Changamoto zipi ambazo mara nyingi mnakutana nazo nyinyi kina dada ambao mnaishi katika maisha ya Kirastafari?
Changamoto zipo. Unapokuwa labda umeenda kutembelea ndugu, unakuta familia yako haitumii vyakula ambavyo wao wanatumia hivyo.
Labda utuweke wazi kwenye hilo swala la chakula. Rasta anatumia vyakula vya aina gani ambavyo huenda ikawa ukienda kwenye jamii nyingine huwezi kupata hivi vyakula?
Vyakula kwa mfano kama inajulikana Rasta wengi hawatumii nyama. Kwa hiyo wanatumia tu mboga mboga, mara nyingi maharage.
Mimi ni mgeni wako, nimefika nyumbani kwako. Nimetoka kwangu huko ambako kukufahamu mimi mwenyewe. Nikifika kwako, ugumu gani unaopata kuniandalia chakula mimi? Huenda ikawa unajua kabisa huyu sio Rastafari. Sasa amekuja kunitembelea Dimoso hapa nyumbani, chakula inakuwaje?
Itabidi tu ule chakula ambacho tunatumia sisi.
Shughuli kwako.
Siwezi kwenda labda kununua nyama nikakupikia, hapana. Itabidi tu ule chakula ambacho tunakula sisi.
Maisha ya ndoa yanaenda vipi kwenu nyinyi Rastafari?
Maisha ya ndoa naweza nikasema yanakuwa tofauti na wenzetu kwa sababu kama vile nilivyokuambia mwanzo, hatuachi kichwa wazi, na pia kina dada Rasta anatakiwa tuwe na heshima sana kwa waume zetu, kitu kama hicho. Alafu kitu kingine, yaani mwanaume katika nyumba ni kichwa cha Kristo. Kwa hiyo inatakiwa umheshimu mwanaume kwa sababu ile ni badili ya Mungu yani.
Ikitokea hapo mimi hapa Dimoso au Hansi amekuja anahitaji kuja kuchumbia kwenye familia yako, na mimi sio Rastafari, sina vishungi, sina chochote, lakini nimempenda binti yako, nataka kuoa niwe familia yako. Ugumu ukoje hapo?
Sasa hapo kwenye binti hapo siwezi kumlazimisha binti kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo itakuwa yeye ni maamuzi yake. Kama ataamua kuolewa na mtu rasta ataolewa, kama atapenda kuolewa na mtu ambaye sio rasta, hapo sasa ni yeye, siwezi kuingilia maamuzi yake.
Tanzania kuna marastafari wengi. Nyinyi mmetoka hapa tunapozungumza ndani ya jiji la Mwanza. Mmesema mmetoka Dar es Salaam hapa, kuna mmoja hapa kushoto kwangu ameniambia anatoka Bagamoyo kule mpaka Mwanza. Labda hapa Mwanza ulipofika, wenyeji wenu marastafari hapa wakina dada wamewapokea vipi?
Kwa kweli wametupokea vizuri sana. Tunashukuru kwa hilo, wametupokea vizuri sana tu.
Mimi nimalizie kidogo kabla sijaja kuwagaaga hapa. Kuna wengine wako hapa wamenyamaza muda mrefu, japo kwa majina tu tuwatambue wanaitwa kina nani, alafu turejee hapa. Nikianza kwako,
Kwa majina
Lunga Munishi Munis, Kilimanjaro hiyo.
Munisi.
Sasa mchanganyiko.
Mchanganyiko.
Kilimanjaro najua kuna mizizi mikubwa kule ya Rastafari kule ina imeshamili kweli kweli. Wewe kama ni mtu wa Rastafari dada wewe, inakuwaje vinywaji mnavyotumia? Najua kule kuna mbege inatumika. Rastafari mnagonga hiyo?
Haina umuhimu wowote kutumia.
Na okay.
Ndio.
Mweleze yule anayekutazama unasemaje? Kuna umuhimu wa kutumia mbege?
Hapana, haina umuhimu wa kutumia mbege.
Okay. Umuhimu wa kutumia mbege anakuwa hivyo bado
Ni kilevi. Ni kilevi pia.
sababu ni vile vile. Kuna dada mwingine mwanzo ameniambia yeye ni kutoka Bagamoyo. Kuna
Asante. Naitwa Upendo Zinyangwa, natokea Bagamoyo.
Bagamoyo kule kuna mambo mengi sana. Mojawapo ni pwani ile, kuna samaki kule. Rasta anaruhusiwa samaki.
Rasta haruhusiwi kula samaki.
Kwa hiyo unatumia mboga gani kule?
Kule kuna mboga tu nyingi za mimea hii, mbegu mbegu. Kwa hiyo iko hivyo.
Asante mtazamaji wangu, mimi nifunge safari yangu. Yalikuwa ni mazungumzo machache sana hapa ya wageni wangu ambao wako hapa, na wakati naondoka hapa narejea tena upande wangu wa kulia hapa nizungumze na mwanadada mwingine aliyosalia hapa, kisha tuje tufunge. Dada, tukufahamu kwa majina bwana.
Kwa majina naitwa Dada Kasanga ama Grace Kasanga, natokea Dar es Salaam.
Grace, wote mmefunga nywele zenu. Mimi nitokea sasa hivi hapa kwamba Grace, fungua nywele hizo tuziangalie, inakuwaje?
Tutagombana. Tutagombana tu.
Kule mtaani hali ikoje?
Kule mtaani hali iko kama alivyosema dada, kwamba ni hivyo, unaishi vile ambavyo rasta inasema, sheria zinasema, unaishi humo humo.
Hamjawahi kukutana na changamoto ya kubaguliwa labda na jamii fulani, kwa wakaona kama nyinyi fulani wanasema ni watu wa Moshi fulani hivi, hawajawahi kuwabagua hivyo?
Ubaguzi upo kwa sababu Tanzania hata uelewa wa rasta bado haujakuwa mkubwa. Si watu wote wanaielewa rasta. Hata wewe pia uielewi rasta. Kwa hiyo hata wewe pia ukiishi hata ni jirani yako tu, lakini unaweza usinielewe. Lakini mimi ndo naishi hivyo.
Naam, tumalize na dada tu, mazungumzo yetu hapa atuage. Dada, neno moja la mwisho kwa kina dada wenzako wanaokutazama, waambie juu ya Rastafari dada, alafu mimi tuondoke.
Mimi nilikuwa napenda tu kuambia kwamba sisi kina dada au kina mama Afrika tunatakiwa tujitunze, tujiheshimu, kwa sababu sisi ni kina mama, ni walezi wa watoto, ni walezi wa wafalme wetu. Kwa hiyo natakiwa tujistiri na tujipende pia.
Haile Selassie mkuu zangu. Sasa mimi naondoka hapa ili kupisha mambo mengine yaendelee kupitia DMTV. Nyuma kamera ni naye hapa Hans Anseti Golden Finger ambaye ameshika kamera hapa, na mimi hapa mbele ya kipaza sauti kinaitwa Nasoro Dimoso, mkushi nambari 1 Nasdi. Hebu endelea kuenjoy ndani ya DMTV mambo yanapatikana ndani ya nyumba hii nzuri kabisa. Na kwa ajili ya matangazo yako ya kila siku hapa na pale, basi tu itapita hapo chini ya kuzungumza na wewe. Tukushukuru kwa sasa, tukutane wakati mwingine. Twasema amani na upendo.